Na mwenyekiti wa Jumuiya ya Kilimo Kenya, Anisa Abdalla, amempongeza rais kwa kuwamulika wakulima kwa kupunguza bei ya mbolea. Vilevile amewataka wakulima kutoka ukanda wa Pwani kutumia fursa ya bei ya chini kuzamia kilimo kama chanzo cha mapato. Haya yamejiri katika ziara ya kufanya maandalizi ya siku ya maonyesho ya kilimo yanayotarajiwa kung'oa nanga tarehe 6 hadi 10 ni maonyesho yatakayojumuisha washikadau wa sekta mbalimbali ikiwemo ile ya uchumi wa bahari na nyinginezo. Aidha, wanafunzi kutoka kaunti mbalimbali wanatarajiwa kufika katika maonyesho hayo ikizingatiwa kwamba kilimo ni mojawapo ya masomo katika mtaala wa elimu ya sasa.
Mimi naona vile walivyofanya kupunguza bei ya mbolea, hiyo ndio ilikuwa kwa challenge kubwa kwa wananchi. Wananchi walikuwa hawawezi kuafford ama hawawezi kununua mbolea, na vile imeteremshwa, na twatarajia because hiyo ndio rais wetu anataka kufanya kwamba mambo yateremke chini. Tunawakaribisha wananchi, tunawaambia karibuni Mombasa International Show. Kuna mambo mengi ya uvumbuzi, kuna mambo mengi ya maritime, kuna mambo mengi ya blue economy, kuna mambo mengi ya livestock, kuna mambo mengi ya agriculture na pia teknolojia mpya kwa exhibitors wetu.
Lakini wakati huu Mungu ametujalia na environment ni mzuri, tena ni wakati ambapo show yetu itakuwa wakati shule imefungwa. Communication kuja Mombasa ni rahisi, kuna the gauge railway. So tunawaambia Wakenya wote mbalimbali wale ambao hawaishi sehemu za pwani waje tushiriki na tusherehekee show yetu.